Shalom, shalom watu wa Mungu. Leo nataka nikufundishe kitu ambacho kitakusaidia kwenye safari ya maisha, hususan kama umechaguliwa na Mungu kutumika. Unapokuwa umeitwa, hakikisha haya usiyaruhusu kwenye maisha yako. Unapokuwa umeitwa na Mungu, hakikisha haya usiyaruhusu, kwani yatakudondosha, yatakuharibu. Na mwisho wa mwisho, hata kama umeitwa, kipawa hakijaondoka au wito haujapotea kwako, lakini unaweza uwe ni mtumishi lakini asiyefanya mapenzi ya Mungu. Hebu angalia Sauli akiwa bado ofisini, lakini Mungu ameshamwacha, Roho wa Mungu ameshamwacha. Hii inatufundisha unaweza uwe ni mtumishi wa Mungu ambaye unaona bado unafundisha, lakini kumbe Roho wa Mungu amekuacha. Sasa haya usiyafanye. Cha kwanza ni kukosa utii. Sauli alikosa utii, hiyo ikampelekea Roho wa Mungu amwache na mwisho wa mwisho akose mwelekeo. Lakini kitu cha pili ambacho lazima uachane nacho ni dhambi. Umekuwa ni mtu ambaye unazini, lakini ni mtumishi wa Mungu. Unaiba, unawatapeli waumini, unawadanganya kwa kuwachezea akili waumini. Ni kweli umejilimbikizia mali na fedha, lakini mwisho wa mwisho ipo siku utatolea hesabu kila uchafu ambao umefanya kwenye maisha yako. Lakini kitu cha tatu ambacho hutakiwi kukifanya kabisa kama umeitwa na Mungu ni kuanza kuwa na mashaka na juu ya wito wako. Mungu ameshazungumza na wewe kupitia ndoto, ameshazungumza na wewe kupitia maono, na wengine ameshajifunua kupitia manabii na sauti, lakini bado una mashaka na wasiwasi. Maisha ya hivyo yaweza kufanya usipokee ile neema ya Mungu. Lakini mwisho wa mwisho kabisa ambacho nakushauri usikifanye ni pale unapoanza kujilinganisha na wengine, kulinganisha wito wako na watu wengine, na muda mwingine kukata tamaa eti kwa sababu unajiona bado chini. Kumbuka na wale ambao unaona leo ni nyota, wamefanikiwa, wamekuwa watu wakuu, kuna kipindi walikubali kubaki chini, walikubali kuanzia chini, kuanzia sehemu ambayo haina mwelekeo, lakini kwa sababu ya uvumilivu, kutokata tamaa, wakatanguliza upendo, matumaini na imani. Leo wamefika pale walipo. Na wewe leo usijione hufai, usijione haiwezekani, usione kwamba kwa sababu ndo mwanzo ni mgumu na hakuna future yoyote ukakata tamaa. Hapana. Vita inaweza ije kwa ajili ya kukuimarisha, mashambulizi yanaweza yaje ili kukuimarisha, lakini kuna vitu vingine utakuta vinagoma mwanzo ili vikupe uwezo wa kumtegemea Mungu kwa 100%. Wengi tunapojenga madhabahu kwa akili zetu au tukanunua vitu kwa akili zetu, wengi tunavimba kichwa na tunajiona kama tuna sauti nje ya Mungu. Lakini chochote kinachotaka kujiinua mbele ya Mungu atakidondosha. Ndio maana wale watu waliokuwa wanajenga mnara wa Babeli, Mungu alishauriana na jopo lake ambaye ni Roho Mtakatifu na Yesu Kristo, akaona kwamba hawa watu tukiwaruhusu wakajenga wakafika mbinguni, hakuna shauri lolote litakalozuilika. Kwa hiyo tuwamwage chini na tuwachafulie ndimi zao. Kwa ndio maana kuna makabila mengi sana duniani na wengi hujui lugha zao, lakini bado wanaishi duniani. Mimi naitwa Apostle Johannes. Kwa kila kitu unachokiona duniani, na maana Yesu amehusika kwa namna fulani na Bwana amehusika kwa namna ya pekee na tofauti. Nikikuonesha kwenye safari ya maisha, unapohitaji kufanya mambo ambayo yataiacha dunia midomo wazi, yatakayoifanya dunia itambue uwepo wako, yatakayoifanya dunia ili iweze kujua kwamba yuko mtu ambaye aliwahi kuishi na alikuwa na maono na ndoto kubwa. Kuna mambo lazima yafe kwenye maisha yako. Maandiko yanasema chembe isipokufa ikaoza haizai, na wewe usipokufa ukaoza hauzai. Ni pamoja na kufisha kila tamaa zote za mwili, tamaa za macho na kiburi cha uzima, ili sasa Mungu aanze kukuonyesha njia, maono na kusudi lake wazi wazi. Naitwa Apostle Johannes.
Nawapenda mno. God bless you in Jesus.